Naam, karibu katika michezo na burudani. Mimi ni yule yule boy Jivwing hapa, nipo na mchambuzi mahiri kabisa Chuga. Ehe, jina lake ni Kelvin Mongi. Yeye bwana ataweza kukuchambulia kile ambacho kinaendelea katika timu ya Simba Sport Club kuhusiana na Kinzumbi. Yep. Kabla ya yote nilikuwa naomba support yako ya kusubscribe, like na kucomment ili nipate nguvu ya kupata taarifa everyday. Sasa Chuga, unalizungumziaje swala la Kinzumbi?
Ya issue ya Philip Kinzumbi na Simba hizo ni tetesi, kwa sababu Philip Kinzumbi anatoka Mazembe, alienda Raja Casablanca, lakini alichelewa dirisha. So Club Africain akaona atumie nafasi hii na sasa hivi amepata wamemsajili, na juzi kwenye Insta story yake alithibitisha kwamba tayari ni mchezaji wa Club Africain. So hiyo issue ya kuja Simba sio Januari, hiyo ni issue za ni tetesi tu kama tetesi nyingine za usajili.
Ishu ya Kinzumbi kuja Simba Januari ni tetesi kama tetesi nyingine. Hivyo ndivyo ambavyo Kelvin Mongi ameweza kuzungumza, na huo ndio ukweli ambao upo bwana. Hizo taarifa anazosema Mo Dewji ameweza kutoa mpunga ni taarifa za uongo. Yeah, mimi na sign out, na hiyo ndio taarifa ambayo tulikuwa nayo hapa ndani ya michezo na burudani.
Yaani issue ya Kinzumbi ilikuwa ina utata kwa sababu Mazembe hawakutaka kumuuza, ila mchezaji yeye mwenyewe alikuwa anataka kuondoka. Na ndio maana hata wakati anaenda Raja, yule paka Raja Casablanca alienda na ameshafanya mazoezi na timu. Ila hawa Mazembe ndio waligoma kutuma ile ICT, barua ya udhibitisho kwamba ni mchezaji tayari tumeshamuuza. So dirisha kule limefungwa kwa wamechelewa. Kwa hiyo ikawa tayari ni mchezaji ambaye yupo huru. Yeye mwenyewe akaona kuliko mimi nirudi Mazembe nitafute timu nyingine, ndo Club Africain wakaona ile deal wamemchukua. Issue ni kama issue ya mchezaji wa alienda Simba nani?
Mpanzu.
Elia Mpanzu. Ya kwamba unaenda unafeli, uko unaona kuliko nirudi nyumbani bora nitafute tena timu nyingine ya kucheza. Ya ndo kama issue ya Philip Kinzumbi.